Anayekaa kimya kwa sababu ya mambo ambayo nchi hii inapitia atalipa gharama. Kila mtu atalipa gharama. CCM watalipa gharama, polisi watalipa gharama, mahakimu watalipa gharama, majaji watalipa gharama, mtoto waziri, kila mtu atalipa gharama ya kukaa kimya wakati uovu unashamiri. Kila mtu atalipa gharama. Sasa watu wa Arusha, tukikata tamaa tutabaki jehanamu. Kama tumefikishwa jehanamu, hata kama tupaoni mbele, ni lazima tuendelee kutembea, pengine tutakutana mbele nzuri. Hatuwezi kutoka katika wajibu ambao tunaopigania. Hali ni mbaya, uchumi nchi hii, hali ni mbaya, masikini wameongezeka. Na huyu mama sijui hata kama anajua hali ni mbaya, sijui hata kama anajua. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kila siku ya Mungu inavyozidi kuongezeka, maisha yanazidi kuwa magumu. Hapa kuna watu miongoni mwenu hata milo 2 kwa siku hamwezi kula. Tulia kamanda, tulia kamanda, tafadhali naomba tulia. Hali ni mbaya sana ya maisha, na ndugu zangu, hii hali sio ya Mungu. Hii hali tumesababishiwa na CCM. Kwa tunapoomba ushirika wa kupigana, tunapoanzisha operesheni za kichama za kudai mabadiliko, mnatakiwa kuunga mkono. Kuna watu hapa huwa wako bize bize, eti yuko bize anaangalia mpira. Kama kuna kitu naomba usiku na mchana kife ni Simba na Yanga. Nakwambia hakuna kitu kimekuja kutumika vibaya kufanya watu wajinga kama Simba na Yanga. Vijana wote huku mjini wana t-shirt za Simba na Yanga, lakini hawana t-shirt za kulalamikia maisha magumu, hawana t-shirt za kudai katiba mpya, watu tume huru ya uchaguzi. Hawa kukiwa na mpira mnakodisha mpaka magari. Niliona sijui Simba Day, nimekutana na kosa zaidi ya 20, watu wanakwenda kushabikia mpira, maisha yao ni magumu, watoto wao hawaendi shule, wazazi wao wanaumwa, hawana kipato. Eti siku hizi ukitaka kuita mkutano wa hadhara unaulizia kama hiyo siku kuna mpira. Eti kama kuna mpira viongozi wako wanakuambia, "Mheshimiwa, kesho UEFA inaanza, tusiitishe mkutano, tusubiri kwanza hiyo siku ipite," kwamba mpira una maana nchi hii kuliko maisha yetu. Hakuna watu mnavunja moyo kama nyinyi, na ndio maana wenzetu wengine wameamua kwenda CCM, si kwa sababu ni wasaliti, wamesoma ramani wakaona nyinyi hamueleweki.